Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Hilda Newton kupitia mtandao wa Twitter anatoa updates ya kesi ya uhaini ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nitakusomea updates ya kesi ya uhaini part 1 ambayo Hilda Newton ameamua kuiachia katika mtandao wa Twitter na nukuu: Updates kesi ya uhaini leo Septemba 9 mwaka 2025 part 1. Kesi imeanza, Mheshimiwa Lissu ameingia, Katunga amesimama na kutambulisha jopo lake na mshtakiwa amesema yupo tayari. Jaji amesema naomba nitoe mrejesho wa tulioanzia wapi jana na tuliishia wapi. Ametoa huo mrejesho kuwa sasa tunaendelea na lile pingamizi la endapo mahakama hii ina mamlaka ya kuendelea. Lissu: Mheshimiwa Jaji, nashukuru sana. Jana nilipewa nafasi nikasome. Sasa hivi kazi nimeifanya usiku kucha, kwa hiyo naomba kwa kuanzia nieleze tofauti zilizopo kati ya hizi nyaraka mbili na ili nisiwachanganye ninaposema rekodi ya Ukonga maana yake ni ile niliyoletewa na hakimu wa mahakama ya Kisutu na hakimu Franco Kiswaga ndiyo alimpa kamishna msaidizi wa polisi Rabi Stima. Rekodi ya Ukonga nina maana ni hiyo nyaraka niliyoletewa na hakimu Kiswaga. Kwa hiyo nikisema rekodi ya mahakama hii nitakuwa na maanisha ile niliyopewa jana. Sasa naomba nianze. Moja. Utofauti wa rekodi ya Ukonga ina kurasa 16 tu. Rekodi ya mahakama hii ina kurasa 101. Sasa hizi kurasa zingine zilikuwa wapi? Nyaraka za mahakama zinawezaje kuwa na tofauti wa namna hii? Katunga hawakumpa hii niliyonayo mimi? Ameuliza hapo. Namba mbili, rekodi ya Ukonga haina ile scanned badge, yaani kibox pembeni kulia, inamaanisha ni original. Sasa ya Ukonga haina, lakini niliyopewa jana inayo hizo scanned bag. Sasa ililetwa na mahakama lakini siyo original. Tatu, rekodi ya Ukonga inaanza tarehe 18 mwezi wa nane na inaishia tarehe 18 mwezi wa nane. Kwa kifupi, ilianza siku hiyo hiyo na kuishia siku hiyo hiyo. Kesi ilianza na kumalizika siku hiyo hiyo. Rekodi ya mahakama hii imeanza Aprili 10 mwaka 2025 kuanzia kuishia Agosti 18 mwaka 2025. Mlionipa hapa ilikuwa imekamilika kwa kila kitu. Namba 4, ukurasa wa kwanza wa rekodi ya Ukonga na ukurasa wa 86 wa rekodi ya mahakama hii, ukiangalia ile ya Ukonga page 1 ni kwamba committal proceeding ilianza immediately, yaani mwanzo pale committal proceeding open event on itself, lakini kwenye rekodi ya mahakama hii ukurasa wa 86 kulikuwa na ubishani mkubwa sana ambao umerekodiwa. Utaona baada ya column kuna heading inaitwa Providing Mr. Katunga. Ilieleza mambo kadhaa. Ilianza hivyo. Kinachofuata kuanzia peji ya 86 hadi 89 ni submission kati ya prosecution na mimi mwenyewe. Rekodi ya Ukonga mabishano hayo hayapo kabisa, lakini hii niliyopewa hapa kila kitu kipo. Utaona kwa mfano ukurasa wa 87 rekodi ya mahakama hii, hakimu alisema nimezingatia mawasilisho ya pande zote na akatambua uamuzi wa mahakama kuu. Mambo hayo kwenye document niliyoletewa hayakuwepo na hayakutambulisha. Namba 6, kwenye ukurasa wa 15 wa rekodi ya Ukonga kuna orodha ya mashahidi, halafu kuna maneno kuwa na mimi nilimshtakiwa, I will call the following a witness.
Lakini kwenye ukurasa wa 100 wa rekodi ya mahakama hii inasema, "I will call my witness and I will have my advocates." Kwenye rekodi ya Ukonga na kwenye orodha ya mahakama hii hawajaandikwa mashahidi wangu. Sio kwangu hawakuwepo. Niliwataja, lakini nyaraka hizi hazina majina hayo. Mashahidi aliwataja Tundu Antipas Lissu: moja, Samia Suluhu Hassan; mbili, Isdor Mpango; tatu, Kassim Majaliwa. Hawa wote niliwataja, lakini hawajaandikwa kabisa. Nitarudia kwenye hilo la majina baadaye, lakini ieleweke kuwa majina hayo niliyotaja mchana kweupe, kila mtu alisikia na ilikuwa kwenye open court. Aliamua kwa matakwa yake mwenyewe akuto kuyaandika. Hizi nyaraka zote zimetoka Kisutu na zinadai kuwa committal proceeding, which one is forged and which one is original. Mahakama hii inapaswa kujibu why this is different. Jana niligusia kidogo kwamba kulikuwa na maahirisho mengi sana. Nilisema yalikuwa zaidi ya 10 haya maahirisho. Niliposoma usiku nimegundua iliahirishwa mara 13. Kesi inapoahirishwa kwenye committal proceeding, yaani section 265 moja, the court must record the reason and adjustment and forget the reason cause that argument can be granted. Kwa hiyo sababu ya msingi lazima iandikwe katika mwenendo. Sasa nataka nionyeshe namna mahakama ya Mr. Franco Kiswaga ilivyoheshimu huo utaratibu wa kisheria. Part 2 itaendelea. Hiyo ilikuwa ni part 1 ambayo Tundu Antipas Lissu alikuwa anaanza kutambulisha pale Mahakama Kuu ya Tanzania, na maoni yalikuwa ni mengi kweli kweli katika eneo la kuandika maoni. Nataka nisome maoni mawili matatu. Wa kwanza anaitwa Mpenda, anasema mwendo ni ule ule, nyundo tu. Lakini wa pili anaitwa Uli Kilichi anasema Katunga kabla hajaingia mahakamani. Lakini Mwali Olomi anasema namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa hatima Hilda umeruhusiwa kuwa mmoja kwa moja kwa moja unaruhusiwa kuwa mmojawapo watakaokuwa ndani ya ukumbi wa mahakama. Endelea kufanya kazi yako kitume kwa msaada wa ulinzi wa Mungu Mwenyezi, kwa msaada wa mkali wa Mwenyezi Mungu. Lakini Jamii MFX anasema Katunga this time unachowaza hakili. Lakini Rasi Nchimba anasema haki itasimama, #NoReformNoElection, #KatibaMpyaNiSasa, #tusikubali tena kushiriki uchaguzi, #bila katiba mpya hakuna uchaguzi. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la Hilda Newton kwa updates ya kile ambacho kinaendelea katika Mahakama Kuu ya Tanzania. Jina langu Dio TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.